Zako azizi kabisa, na kwa heshima kubwa naomba nikualike sana. Karibu mzee wetu, kiongozi wetu, mlezi wetu.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alqail inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa mwenyeji wetu wa hadhara hii As-Sayyid Abdul Qadir Al-Ahdali, Mheshimiwa Mufti wa Zanzibar Al-Sheikh Al-Allama Saleh Kaab, Mheshimiwa mzee wetu mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mstaafu mzee wetu Abdurrahman Kinana, Mufti wa Burundi, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walidi, Sheikh Alhadi Musa Salum, mwenyekiti wa maridhiano, Sheikh Ali Ngeruko, mjumbe wa Baraza la Ulama, Nuhu Mruma, katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, mashekhe wote mliohudhuria, kila mmoja kwa nafasi yake, Waislamu wote mliohudhuria, wakina baba na kina mama, washindani, majaji, vyombo vya habari, vyombo vya ulinzi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ni siku ambayo inajieleza, ambayo kwanza nimpongeze ndugu yangu Sharif Said Abdul Qadir Al-Ahdali na ndugu yake Sheikh Nuruddin Kishki pamoja na wenzao wote wa taasisi ya Al-Hikma kwa kazi kubwa hii ambayo wameifanya. Na tumeshuhudia miaka yote hiyo kazi kubwa wanaoifanya kwa maslahi ya Waislamu na Tanzania kwa ujumla. Nawapongeza kwa sababu wamenyanyua Uislamu, wamenyanyua Qur'ani, lakini wamepeperusha vile vile bendera ya Tanzania kwenye mataifa mengine huko nje. Mwenyezi Mungu awajaze kheri na awafungulie na awatengenezee mambo yao. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais Hussein Mwinyi kwa kazi kubwa ya kuweza kuhudhuria mialiko mingi hali ya kuwa ana shughuli nyingi, lakini kwa kuipenda Qur'an na kuwapenda watu wake wa Tanzania ameona ahudhurie, na leo ameipamba hii hadhara yetu kwa kupatikana kwake. Mwenyezi Mungu naye mzee wetu amjalie kheri, amlinde, amhifadhi. Waislamu na Watanzania kwa ujumla, mimi nilitaka kuwaeleza neno moja tu. Hakuna bahati kubwa ambayo tumeipata Watanzania kama bahati ya wasimamizi wetu wa mambo ya Qur'ani, ambayo imechangia kwa kiasi kikubwa Juu ya swala la amani, utulivu, mshikamano na umoja, kujenga mapenzi, kujuana na kujenga mapenzi na undugu wa Kiislamu wa kilimwengu. Hii ndio bahati ambayo tumeipata. Ni chukue maneno ya msemaji mmoja katika kuonesha Waislamu wanatakiwa tuwe vipi. Anasema, ya ummatal Quran siri lil amam bisilmi wal imani duna khisam waj'ali kitab Allahi nahja hayatik tahdhina bil amni rabbani wassalam. Anasema, enyi umma wa Quran, nendeni mbele, si wakati wa kurudi nyuma. Ikiwa Qurani kama alivyotangulia ndugu yangu hapa kadhi, naibu kadhi wa Kenya, kuzungumza maneno mengi yanayoonyesha Qurani inamweka mtu mahala gani. Twende mbele, si wakati wa kurudi nyuma tena. Qurani imeshatuondosha mahala na imeshakutuweka mahali pengine kwenye daraja nyingine. Kwa hiyo hii ni fursa inatakiwa tuitumie, hii ni nafasi inatakiwa tuitumie, na hii ni bahthi inatakiwa tuitumie. Leo kwa furaha tuliyokuwa nayo, si mahala pa kusema sana, nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlinde mgeni wetu rasmi, ndugu yangu Dr. Hussein Ali Mwinyi, waendelee kutuongoza vizuri katika nchi yetu kwa maslahi ya taifa letu. Lakini sisahau vile vile kumwombea mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wao pamoja na wasaidizi wao, Mwenyezi Mungu awajalie na wahifadhi waweze kutuongoza vizuri. Niwakumbushe tu kwamba mwaka tulionao ndio mwaka unatakiwa kuilinda zaidi amani, ndio mwaka unatakiwa kutengeneza zaidi utulivu, ndio mwaka unatakiwa kutokukubali kuingizwa katika ule umbuye mbuye unaoweza kukuletea wewe ikhtilafu za kutoa katika kuleta vurugu na kuharibu amani ya nchi iliyoko. Wallahu waliyu tawfiq, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.